Ni shauri namba 103 mkwaju mwaka 2018 ambalo ni shtaka la mauaji ya kukusudia wakidaiwa kumuua mdogo wa marehemu bilionea Erasto Msuya, Aneth Msuya, nyumbani kwake huko Kigamboni jijini Dar es Salaam Mei 25 mwaka 2016, ambapo washtakiwa katika kesi hiyo ni mke wa bilionea Msuya Miriam Mrita na mfanyabiashara Revocatus Muyela. Ni kesi inayosikilizwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambapo mahakama hiyo imeikataa video ya maelezo ya mshtakiwa Miriam Mrita kutokana na kukiuka matakwa ya kisheria ya kuwasilisha mahakamani hapo. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Edwin Kakolaki hii leo baada ya kukubaliana na hoja moja kati ya tano za pingamizi zilizoibuliwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala kuwa kielelezo hicho kilichokuwa kinaombwa kupokelewa mahakamani hapo hakikuwahi kuorodheshwa wala kusomwa katika hatia ya uhamishaji wa kesi hiyo kutoka mahakama ya chini kwenda mahakama kuu kama sheria inavyoelekeza. Upande wa mashtaka katika kesi hiyo kupitia kwa shahidi wa sita mkaguzi wa polisi Aristides Kasigwa kutoka makao makuu ya jeshi ya polisi, kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi, alieleza mahakama kuwa alimrekodi mshtakiwa huyo wakati akitoa maelezo yake akihojiwa na askari Inspekta Ratifa katika kituo kidogo cha polisi uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam Agosti 8 mwaka 2016. Awali wakili wa serikali mwandamizi Genes Tesha alidai kuwa hoja zote za pingamizi hazina mashiko kwa kuwa shahidi alichukua kielelezo hicho chini ya kifungu cha 40A ambacho hakina hitaji la hayo yaliyoelezwa na mawakili wa utetezi kwamba shahidi huyo alikuwa chini ya usimamizi wa DPP. Wakili Tesha alidai kuwa si sahihi kwani alifanya kazi hiyo chini ya kifungu cha 59 CPA, hivyo alikuwa chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Aidha, kuhusu hoja ya kuwasilisha uthibitisho uhalali wa kielelezo hicho, alidai kuwa takwa hilo halipo katika shauri ya jinai bali katika mashauri ya madai, na kwamba kuwa yeye shahidi ni ametangazwa kwenye gazeti la serikali, hivyo halazimiki kuwasilisha uthibitisho. Hivyo mahakama hiyo iliona kuwa nyaraka zilizokuwa zinabishaniwa hazikuwahi kuorodheshwa, achilia mbali kusomwa, na ikasisitizwa kuwa umuhimu wa kufanya hivyo ni kumpa mshtakiwa maandalizi ya utetezi wake. Baada ya maamuzi hayo ya Jaji Kakolaki, akaomba ahirisho la kesi hiyo mpaka tarehe nyingine itakapotajwa, ambapo mawakili wa pande zote mbili ikiwemo upande wa jamhuri na upande wa utetezi wakakubaliana na hoja hiyo na jaji akaahirisha shauri hilo namba 103 mkwaju mwaka 2018. Kwa undani zaidi juu ya kesi hii, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.